Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli kwa kumwamini na hata ikampendeza kuniteua mimi kumwakilisha katika kipande hiki cha nchi na kuwatumikia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini tatu ni kushukuru wewe mwenyewe, umeeleza mengi. Nafahamu umekuwa baada ya utumishi wako kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam umekuwa na mambo mengi ya kufanya, lakini pia umepata nafasi ya kuweza kuja leo. Nafahamu tumeshafanya makabidhiano kabla ya kuwa na waandishi hapa kupata nafasi ya kuweza kuwaaga wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Mimi niseme tu kwamba ninakushukuru sana, umenipokea hapa kuanzia August, mwezi wa August 2018 nikiwa msaidizi wako wa karibu kama katibu tawala mkoa. Tumeishi vizuri, tumefanya mengi na baadhi ya hayo umeeleza hapa. Mimi naamini kwa sababu timu ile bado ipo, tutaendelea kuhakikisha kwamba tunakamilisha vizuri na tunafanya mengine kwa ajili ya ustawi wa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pili ni kushukuru sana kwa sababu umewacha milango wazi kwa mimi na wenzangu kuweza kuwasiliana na wewe kupata ushauri kwa yale ambayo tutaona kwamba tunahitaji kufanya hivyo. Kwa hiyo nakushukuru sana. Lakini lingine ambayo ningependa tu kusema kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, wewe umesema huko Kigamboni na kuna baadhi ya mambo umetuomba tuyafikirie na tuweze kuyakamilisha. Mimi niseme tu kwa sababu mambo mengi tumekuwa tukiyafanya pamoja kama ambavyo umeeleza, basi tutaendeleza mambo mengi ambayo tumekuwa tukiyafanya na tutaangalia maeneo mengine kama ambavyo tutaona yanafaa na mengine tutashauriana. Nikuhakikishie bado wewe ni mkazi wetu na tunakuheshimu sana, ni mkuu wa mkoa mstaafu, na zaidi ya yote mimi niseme wewe ni mdogo wangu. Wakati wote tunafanya hapa umekuwa ukisema kwamba nakushauri kama katibu tawala wako wa mkoa, lakini vile vile umekuwa unaniambia kwamba nikushauri kama kakako, na mimi nimekuwa nifanya hivyo na mara nyingi tumeshauriana. Lakini pamoja na yote umekuwa mwalimu wangu kujifunza mambo mbalimbali, na imenirahisishia sana kutekeleza majukumu yangu haya niliyopewa kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Baada ya kusema hayo, basi niseme tu kwamba ninamuomba Mwenyezi Mungu akutangulie katika utaratibu maisha yako nje ya utumishi wa mkoa wa Dar es Salaam, na mimi naamini tutakuombea wakati wote na utapata mafanikio kama ambavyo itampendeza Mwenyezi Mungu. Na bahati nzuri wewe ni muumini mzuri, vile vile ni mwalimu na kiongozi katika mambo ya dini, kwa sababu nafahamu huwa unasaidia katika kuwachunga wanakondoo, na kusikia mara nyingi ukitoa mahubiri, basi na wewe tutaendelea kuombea, lakini usisite na wewe uendelee kutuombea kwa Mwenyezi Mungu ili tufanikiwe. Na mwisho niseme tu, naamini tutaendelea kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, atatuongoza na tutaendelea kukamilisha haya kwa kujua kwamba sisi tuko hapa tunatekeleza ilani ya chama. Tutakuwa karibu sana na uongozi wa chama, jambo ambalo umekuwa tukilifanya kutuongoza kwa mnafanya pamoja na sisi kama uongozi wa serikali ya mkoa tutashirikiana na taasisi na wakazi wote wa mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha tunatekeleza yale ambayo tumetekeleza.